Acha utani wako bwana, kweli. Sasa bwana, nyumba yenyewe ndio hii. Hii nyumba unavyoiona ni mpya, haijaguswa guswa sana kama unavyoweza kuiona. Iangalie, zunguka na huko. Ukitaka kupiga story na washikaji zako mnaweza mkakaa hapo. Kama una mke wako jioni mnaweza mkakaa hata juu pale.
Unajua tumezunguka sana, sasa nimechoka.
Sana. Haina shida, nyumba umeshapata.
Nipe masharti yake.
Sasa masharti hapa kuna vyumba hivi viwili.
Na vihitaji vyumba hivyo viwili.
Sawa, lakini sasa hapa chumba kimoja kishapata mtu bado kimoja. Umeelewa vizuri?
Umeshaanza habari zako. Sasa chumba kimoja mimi nakaje kwenye chumba kimoja?
Sasa nisikize kwa makini. Tangia kule nakwambia kabisa. Kama unakataa hiki chumba utanipa bakola moja. Ukikataa chumba utakuwa unipe 5,000. Kama
Kwa hiyo wenyewe madalali mizinguo sana.
sawa, kuna chumba kimoja kina mtu, kingine kina mtu. Ila sasa hapa mtakuwa mnashare choo pamoja na jiko na sebule. Kwa sababu vimekaa hivi chumba chumba sebule. Kwa hiyo kama unakuwa na kingamuzi cha mtandao huu na mwingine cha mtandao huu, unaweza mkaunga hata kwenye TV moja mnaangalia nusu nusu au mtapokelezana.
Nilikotoka huko nimepigana kwa ajili ya hao hao watu. Mtu na mke wake kila siku anapigana. Kila siku anapigana. Nimeamua nihame nije huku. Sasa huku tena unaniambia tena kuna watu nitakutana na yale yale, mtu na mke wake wanapigana au mtu na dadake wanapigana. Mambo gani hayo?
Sasa mimi sijakuelewa. Kwa nini unataka chumba cha aina gani? Kwa sababu kama hapa upataki ina maana unabidi utoe bakula moja. Kwa sababu chumba hujakielewa nipe 5,000.
Nikupe tena 5,000 kutembelea?
Ah, sasa si chumba.
Habari.
Ah, sawa. Dalozi mambo. Hey, sasa tusipoteze muda.
Mimi nisikilize nikwambie kitu.
Kutoa 5,000 ni muhimu. Kwa sababu hello.
Hi.
Kutoa 5,000 ni muhimu.
Yeah, ndo natoka nakuja sasa hivi. Hello. Hello.
Yes,
Hello. Yeah.
unajua no, na.
Habari.
Ah, salama. Sasa mama. Sasa nisikilize baba. Tuondoke kama umesema upataki hapa, tuondoke.
Sasa dalali
Tukamalizane. Ah, wote wanakaa chumba. Si nimekwambia chumba kimoja wanakaa wote humo. Wote wanakaa chumba kimoja. Hicho kimoja ndo hakina mtu. Wewe madam hujakielewa, sawa. Twende kijiweni tukamalizane, nipe 5,000 yangu.
Habari.
Sawa. Mama, nguo imechanika hiyo, umeiona?
Hi.
Ah, we baba, fata kilichokuleta. Fata kilichokuleta. Nipe shilingi 5,000 yangu au 10,000. Mimi mwenyewe nina shughuli nyingi za kufanya. Kwa sababu chumba umekataa, nipe shilingi 10,000.
sikiliza nikwambie. Hawa watu ndio wanaishi humu ndani.
Umesema hautaki kuishi na watu. Sasa kwa nini mimi nitaki kujipendekeza kujibu maswali yako?
Nisikize, kwa unataka kuniambia hao wanaishi wenyewe wewe wao kwako peke yako.
Ah, bwana mimi.
Afadhali nimekukuta bwana ndugu yangu bwana.
Ah, vipi?
Vipi bwana? Bwana nimekuja kulipia bwana kile chumba.
Wewe acha habari zako wewe. Na nalipa mimi. Acha mambo yako.
Ngoja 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 kwanza, ngoja ngoja.
Oh, umekuja na mimi, umekuja na huyu.
Sawa, nilisema kodi shilingi ngapi?
Mimi kodi yoyote nalipa, acha mambo yako yale.
Sawa, hii chumba kwa mwezi 800,000.
Acha.
Sawa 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 sawa.
Ah, sawa.
Oya, nalipa, acha.